Harmonize ni mtoto mdogo sana, achane na mwanamke wangu Kajala. Sipendi, achana hiyo konde mfupi kibonge, achana hiyo konde mfupi kibonge.
Naitwa Wastara Juma, ni mwigizaji kutoka Tanzania. Unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kusubscribe na pia usiache kucomment, kushare, kulike. Hapo utakuwa umefanya poa kabisa.
Maoni yamekuwa mengi sana kwamba labda Harmonize hana ndugu yoyote, hana bibi, hana shangazi, hana mjomba wa kuweza kumshauri kwenye upande wa mahusiano. Hii wewe unaweza ukaizungumziaje kwamba Harmonize anaingia kwenye mahusiano kichwa kichwa tu kama ndugu zake hampo?
Nafikiri Harmonize kama Harmonize ana polite language kwa mwanamke. Kwa hiyo alichotumia yeye ni polite language kuongea na Kajala, kwa sababu Kajala ilichukua muda mrefu, kwa sababu hizo ni stories za muda mrefu kwamba Harmonize alikuwa anamtaka Kajala na Kajala hakuwa yuko tayari. Kwa hiyo ilipofika mahali kwamba yule pale amesaundi mpaka Kajala akaamua kukubali, na ndio maana sasa anaamua kufanya kweli mapenzi kweli ya kweli, kumuonesha Kajala kweli nilikuwa nakuhitaji kweli, kwa sababu Harmonize sio mtu wa kiki sana, wala Kajala sio muongeaji sana. Sidhani kama kuna kuachana pale, kwa sababu Kajala ni mtu mzima, ameshakaa muda mrefu na anajua nini maana ya mapenzi, na naamini Kajala kama Kajala atamvumilia huyo Harmonize, wataishi vizuri. Kuna vitu vya kuingilia. Kwa swala la kumuingilia yeye Harmonize kama Harmonize amempenda. Kwa hiyo wewe hata kama ukimuingilia mahusiano yake kama vile tu unajisumbua. Mwisho wa siku unatengeneza chuki ambayo haina sababu. Yeye ameshampenda, basi kubaliana na hilo. Amempenda Kajala kama Kajala. Umeona? Kwa sababu Harmonize mpaka sasa hivi ana zaidi ya miaka 18, ni mtu mzima, ana maamuzi ya kuchagua kizuri ama kibaya. Kama yatakuwa mabaya basi atakuwa na yeye vile vile pia atakuwa amejifunza kitu. Mtoto wetu ameamua, umeelewa? Na endapo labda utamchagulia mtu alafu asikae naye inakuwaje? Baadaye wewe mzazi unapata lawama. Mimi nimeona sawa tu alivyofanya.
Lakini ukiangalia kwa haraka haraka hapa kati ya Kajala na Harmonize Konde Boy, ni nani ambaye alikuwa wa kwanza kumchokoza mwenzake kwamba tuunde ama tujenge mahusiano ama mapenzi kati yangu mimi na wewe?
Harmonize. Kwa sababu mpaka ilifika mahali alimuimbia wimbo. Kwa hiyo Kajala kama Kajala ametongozwa kama mwanamke mwingine. Na yeye vile vile pia labda alikuwa anasubiri bahati yake imeshafika.
Wanaosema kwamba Harmonize kama amepoteza network kuingia kwa Kajala, kwa sababu Kajala tayari ana binti anaitwa Paula, na yule Paula ana miaka zaidi ya 19 sasa hivi. Je, Harmonize ataitwa baba mdogo ama baba msaidizi ama inakuwaje?
Kwa sababu Kajala yuko single, umeelewa? Na yule Harmonize alijua kabisa kama Kajala ana mtoto na ana binti mkubwa, umeelewa? Kwa hiyo yeye mpaka anaenda pale alikuwa anajua, sio kusema kama alikuwa hajui, labda Kajala amemdanganya. Kajala yuko wazi kwamba na binti yake huwa kwamba anamuonesha mpaka kwenye mitandao kwamba ana binti anaitwa nani nini Paula. Kwa hiyo hakufanya Kajala kama Kajala hajafanya siri yeye kuwa na mtoto. Umeona, ina maana kama unampenda mpende kama alivyo. Umeelewa? Kwa hiyo na yeye amempenda Kajala kama alivyo pamoja na mwanae.
Kwa hiyo sasa hivi Paula amempata baba wa kufikia ambaye ni Harmonize Konde Boy aka Kibonge wa Konde Gang.
Kinachotakiwa hapo ni heshima tu iwepo, maisha yaendelee. Sijaona kama kuna kitu cha zaidi. Kwa sababu mfano kama mimi hapa labda niwe na mtoto mkubwa, alafu atokee kijana mdogo amenipenda kweli kwa dhati, si ndio? Hayo yani hapo kinachotakiwa hapo ni kuwe tu na adabu. Umeona, yule mwanaume awe na adabu na mtoto wangu awe na adabu, maisha yaendelee.
Ukiangalia kwa haraka haraka, unapokuwa unaona vijana wadogo kama akina Harmonize Konde Boy wanaingia kwenye mahusiano na wanawake ambao wamewazidi umri, inaleta picha gani hapa?
Kuna kitu ambacho sasa hivi naona vijana wengi wanaangalia, hawataki ule usumbufu. Kwa sababu mabinti wadogo wadogo ambao labda ni wa chuo nikisema, au mabinti wadogo ambao labda wamemaliza tu form 4, wako tu labda tu ndo wameanza kazi, huwa kuwa na staili fulani ya usumbufu. Unaelewa? Sasa yeye alikuwa anatafuta mtu ambaye yuko matured, ambao kwamba wanaweza wakakaa mahali wakapanga kitu kikaeleweka.
Kati ya Harmonize na Kajala ni nani aingie miguu yote miwili katika mahusiano yao? Unaweza kutuweka wazi hapa na watazamaji waweze kusikia kile kitu ambacho unaweza ukakijibu kuhusu hili.
Anaotakiwa aingie kwa miguu yote miwili ni Harmonize, sio Kajala.
Kwa nini?
Kwa sababu Harmonize yeye ndio aliyomfuata Kajala mpaka amefika hatua ya kumwimbia wimbo, ina maana alikuwa anamtaka kwa nguvu zote.
Kati ya Harmonize na Kajala ni nani ambaye anaonekana anamtegemea mwenzake, yani kifaranga zaidi, yani mpunga, visenti?
Sijaona kama, kwa sababu Kajala kama Kajala alikuwa na shughuli zake kama msanii, ndio sidhani kama anamtegemea sana, ila Harmonize anachukua nafasi yake kama mwanaume kumsaidia Kajala baadhi ya vitu. Sio labda ni wale wanaume kama niseme labda Mario anaenda pale kwa Kajala kama Mario, yani yeye anaenda kama mwanaume kwamba mimi ni mwanaume, nimekupenda, kama kuna kitu ambacho kimepungua mimi nitafanya. Kwa kweli mimi ninavyomuona Harmonize sio Mario kusema eti kwamba labda kuna kitu kwa Kajala, kwa anaenda pale kwa ajili kwa Kajala labda amepanga nyumba nzima ili aende akalale, sio kweli. Kwa sababu Kajala kama Kajala anajitegemea na Harmonize kama Harmonize alikuwa anajitegemea. Ina maana yeye na yule wamekubaliana. Sijaona kama kuna kutegemeana hapo.
Harmonize kabla hajawa na mahusiano na Kajala alikuwa na Sara yule mzungu. Je, Harmonize atatulia zaidi kwa Kajala ama atamkumbuka Sara yule mzungu?
Ambao atakayekuwa anamkumbuka sana ni nani? Sara. Sara ndo atakuwa anamkumbuka sana Harmonize. Kwa mambo mengi tu anajua yeye mwenyewe atakuwa anamkumbuka. Kwa sababu kiki zilizidi. Yeye mwenyewe si alitangaza kwamba wameachana. Sasa Harmonize kama Harmonize ni mwanaume, yeye alitegemea afanye nini? Hakuna jinsi. Katafuta mwanamke, ndio hivyo sasa.
Hivi pale kwa haraka haraka Harmonize labda mtoto wa kwanza kutoka kwenye tumbo la Kajala, wewe unapendekeza awe wa jinsia gani, wa kiume ama wa kike? Kwa sababu tunaona Harmonize alichepuka kwa Sara akaenda kuzaa nje na kuna mtoto wa kike yuko pale.
Hata akizaa mtoto wa kike tena au akazaa mtoto wa kiume, mtoto ni mtoto tu. Umeelewa? Mtoto ni mtoto tu. Kinachotakiwa familia ijengwe na watoto.
Wajukuu waongezeke.
Wajukuu waongezeke. Tunachotaka sisi ni watoto. Haijalishi ni wa kike ama ni wa kiume.
Lakini mnaweza kulea wajukuu. Wajukuu watakuwa wengi zaidi, alafu mtashindwa kuwalea kwa sababu siku chache hizi unaweza ukashangaa siku za karibu tukaona Kajala tayari na ujauzito wa Harmonize.
Sio Harmonize kutoka nje ni kwamba amekaa muda mrefu na Sara hakupata mtoto, na ni ile hali ya kujaribu, je, kweli nina mbegu? Naweza kuzaa? Katika kujaribu ikawa ni kweli. Umeelewa? Sasa pale Sara alitakiwa yeye atulie, aangalie tatizo liko wapi. Umeelewa? Kama Kajala atazaa mtoto, sawa. Hapo sasa itajulikana mwenye tatizo toka mwanzo ni nani. Ina maana tayari mpaka hapo tunahesabu kwamba Harmonize ameshatembea na wanawake wawili na wameshazaa. Hiyo yote mwanaume kufanya hivyo kwamba na yeye anajaribu kuangalia hivi kweli mimi nina mbegu za kuzaa. Mwanaume kama mwanaume, wakati mwingine umeshakaa naye miaka miwili mitatu huzai mtoto, anaona tu wenzake tu ana watoto, lazima anakuwa anaumia, anasema hapana, sawa nakupenda, hebu ngoja na mimi nikajaribu nje, kweli mimi sizai. Ndicho kilichotokea
Kwa Harmonize. Harmonize akazaa nje baada ya kuona Sara kaondoka kaenda kwao nje Italy huko.
Sawa, hata kama angeondoka angeenda Italy, alitakiwa pia aondoke basi ana ujauzito, lakini hakuondoka na ujauzito.
Ina maana angeondoka na ujauzito hapa, ina maana tayari Harmonize kidogo na yeye pia angetulia.
Unaweza kuniambia hapa wanaosema kwamba Harmonize hana mapenzi ya kweli kwa Kajala, ila tu ni kiki ambazo wanazifanya kama tulivyozoea kwa wasanii wetu wa Bongo Tanzania, kiki za mahusiano, si nimeacha nimeachwa. Je, kwa Kajala na Harmonize ni kiki ama tu ni maneno ya mashabiki mitandaoni?
Hamna kiki pale.
Lakini Harmonize inasemekana na jeuri za kwao kwa Tandahimba.
Hayo maneno ya watu. Nani kati ya hao wanaosema alikaa naye wakamuona kwa kweli huyo Harmonize ana jeuri? Hana jeuri lolote.
Wanasema anavimba mara kibonge.
Sasa kibonge si mwili wake. Ukibonge ni mwili wake. Lakini kama kweli mtu umempenda, hata kama amefanya kosa unavumilia. Hata mimi kama kweli mtu nimempenda, kama kuna kosa navumilia.
Kipenda ua, penda
na boga lake.
Mambo ni mazito sana. Paula aliangukia mikononi mwa Rayvanny.
Harmonize ni mtoto mdogo sana, achane na mwanamke wangu Kajala. Sipendi. Achana hiyo konde mfupi kibonge. Achana hiyo konde mfupi kibonge.
Naitwa Wastara Juma, ni mwigizaji kutoka Tanzania. Unaangalia PTVTanzania. Usisahau kusubscribe na pia usiache kucomment, kushare, kulike. Hapo utakuwa umefanya poa kabisa.